Wakati safu ya ushambuliaji ya Yanga ikipata sifa kubwa kwa kuiwezesha klabu hiyo ya wananchi ya mitaa ya Twiga na Jangwani kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo kutokana na kupachika mabao mengi kwa msimu uliomalizika wa 2023-24, ni vyema kukumbuka kwamba hata maeneo mengine katika kikosi cha Yanga hususan kwenye safu yao ya ulinzi ilifanya vizuri sana kiasi kwamba yenyewe hivi sasa ni miongoni mwa klabu tano bora barani Afrika, miongoni mwa ligi kuu bora 12 kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, zilizokuwa na ukuta mzuri zaidi kwenye ligi zao. Ni kwamba kweli katika msimu wa 2023-24 Yanga ilitoa ubingwa kwa rekodi binafsi, yani yao wenyewe katika upachikaji mabao, kwa sababu mpaka mechi 30 zinakamilika Yanga ilifunga mabao 71. Katika rekodi za Ligi Kuu Tanzania Bara toka ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, Yanga hakuna msimu imewahi kufikisha mabao ya idadi hii. Inakumbukwa tu msimu wa 2015-16 Yanga ilitoa ubingwa ikiwa imepachika mabao 70. Ndio yaliyokuwa mabao mengi katika rekodi za Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwa msimu uliomalizika 2023-24 imefikisha idadi hii ikiwa ni matokeo ya jitihada kubwa zilizofanywa na wachezaji waliokuwa wakifika mbele kulikabili lango la wapinzani. Stephane Aziz Ki akaibuka kwa mfungaji bora kwa kufunga mabao 21, Maxi Mpia Nzengeli kafunga mabao 11, Peodoh Pacome Zouzoua mabao 7, Gede Joseph mabao 6, Mzize mabao 6, Kennedy Musonda mabao 5. Alimradi wale wa safu ya ushambuliaji ya Yanga kwenye kiungo cha ushambuliaji na washambuliaji vinara walitumia vyema nafasi walizozipata kwa kiasi kikubwa, na ndipo wakapachika mabao haya ambayo ni rekodi kwa Yanga yenyewe. Nasisitiza kwa Yanga kwa sababu watani zao wa jadi Simba kwa misimu kadhaa wamewahi kufikisha idadi ya mabao inayovuka idadi hii. Kwa mfano msimu wa 2019-2020 Simba walifunga mabao 78, hata msimu wa 2020-2021 Simba walifunga mabao 78, lakini wakati huo msimu wa 2020-2021 mechi zilikuwa 34 kwa sababu timu zilikuwa na idadi yao zilikuwa 18. Msimu wa 2019-20 timu zilikuwa 20, mechi zilikuwa 38. Lakini hata msimu uliomalizika 2022-2023 Simba walifunga mabao 75 na hivyo kuvuka hata idadi hii. Ndio maana nasema kwa rekodi ya Yanga yenyewe. Lakini kwenye ukuta wao waliruhusu mabao 14 tu kwa msimu uliomalizika katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na hivyo kuwa ndio timu iliyoruhusu mabao machache zaidi, ikifuatiwa na Coastal Union ya Tanga iliyoruhusu mabao 19, lakini Azam iliruhusu mabao 21, Simba mabao 25. Kwenye safu ya ulinzi ya Yanga, karibu wachezaji wote waliokuwa wakipata nafasi walitekeleza wajibu wao kwa ukamilifu, hususan kwenye eneo la ulinzi wa kati ambapo mara kwa mara waliokuwa wakicheza kwa idadi kubwa ya mechi ni Ibra Bacca, Ibra Bacca, lakini nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto Nondo pamoja na nahodha msaidizi huyu Dickson Job. Hawa wote kwa pamoja katika msimu uliomalizika walifanya kazi kubwa sana, kwa sababu takwimu zinaonyesha, kwa mfano Ibra Bacca mipira ya juu tunasema aerial duels aliwini, alifanikiwa kuishinda dhidi ya wapinzani mara 37. Lakini hiyo haitoshi, mbali na aerial duels, interceptions kwa maana ya kuingilia mipira wakati wapinzani wakipasiana, mpinzani mchezaji A mchezaji B wakipasiana, unaingilia kati unakwenda kuicheza, au wakati wapinzani wakijaribu kutuliza unafika unauchukua, au mpinzani akijaribu kuokota mpira unafika unamzidi maarifa unauchukua. Kwa jumla yake kwenye msimu mzima Ibra Bacca alifanya interceptions 26. Unaweza ukaona ni kwa namna gani hapa nimetaja tu baadhi ya majukumu aliyotekeleza kwa ukamilifu huyu Ibra Bacca, mchezaji wa timu ya taifa Taifa Stars pia. Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha. Na Ibra Bacca alifanya haya kwa kucheza mechi 22. Yes, Bakari Nondo Mwamnyeto yeye alicheza mechi 19, lakini majukumu haya ya mipira ya juu kuiwini aerial duels alifanikiwa mara 15, interceptions alifanikiwa mara 13 kwa idadi ya mechi hizi 19. Ni idadi nzuri ya kuifanya timu iwe salama katika eneo la kati. Lakini Dickson Job yeye alicheza mechi 26, ni mechi nyingi kuliko wenzake hawa wawili katika nafasi ya beki wa kati ambao ndio walikuwa wakicheza mara kwa mara, mwenzao mwingine akiwa ni Gift Fred, mchezaji wa kimataifa wa Uganda. Dickson Job mipira ya juu tunasema aerial duels alifanikiwa mara 27, lakini interceptions yeye Dickson Job ndo alivunja rekodi kwa sababu alifanya interceptions 41 kwa mafanikio. Lakini Matokeo yake ndipo Yanga ikaruhusu mabao machache, mabao 14 kwa msimu uliohitimishwa 2023-24, na hivyo kuisaidia Yanga kutimiza malengo yake, kupata idadi ya pointi ambazo pia zilivunja rekodi sio tu ndani ya Yanga bali pia ligi kuu yote. Tangu ianzishwe hakuna timu ilimaliza na pointi 80 katika mechi 30. Lakini hata ukilinganisha performance bila kujali idadi ya mechi, pointi 80 kati ya pointi 90 walizopaswa kuzipata kutokana na mechi 30, maana yake ni performance ya asilimia 89, around 89. Ni performance au ni kiwango cha ufanisi cha hali ya juu mno na kuweka rekodi. Lakini mafanikio yote hayo yalichangiwa kwa kiasi kikubwa, achana na safu ya ushambuliaji ambayo nimetoka kuelezea jinsi ilivyofanya vizuri, lakini kwenye eneo lao la kiulinzi. Matokeo yake ni nini? Hapa tunapozungumza, kama nilivyosema awali, Yanga ni miongoni mwa timu tano bora katika eneo la kiulinzi kwenye ligi zao, miongoni mwa ligi kuu bora 12 za kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kwa kawaida CAF huwa kwenye orodha ya viwango vya ubora ligi 12 za juu ndizo zenye hadhi ya juu zaidi na ndizo hupewa nafasi ligi kwenye mashirikisho husika kutoa timu mbili mbili katika kila michuano ile ya klabu ya CAF, kwa maana kwamba kwa ujumla ni timu nne zinazoshiriki michuano ya CAF, mbili ligi ya mabingwa, mbili kombe la shirikisho barani Afrika CAF, kwa maana ya kwamba zile 12 bora ligi ndizo bora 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 kwa mujibu wa CAF. Sasa katika ligi kuu bora ligi kuu bora 12 tunakumbuka vizuri kwa kuzitaja tu walau. Namba 1 ni ligi kuu ya Misri, namba 2 ni ligi kuu ya Morocco, namba 3 ligi kuu ya Algeria, 4 Afrika Kusini, 5 Tunisia, 6 ligi kuu Tanzania bara Tanzania. Namba 7 ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, namba 8 ligi kuu ya Angola almaarufu kama Girabola, namba 9 ni ligi kuu ya Sudan, namba 10 ni ligi kuu ya Libya, 11 ni ligi kuu ya Ivory Coast, halafu ligi kuu namba 12 ni ligi kuu ya Nigeria. Sasa katika ligi hizi bora 12 kwa mujibu wa viwango vya ubora vya CAF, tunapoingia msimu wa 2024-2025, hizi zote mabingwa wao ama zile ambazo hazijakamilisha ligi, wale wanaongoza ligi, ukitazama idadi ya mechi walizocheza, mabao walioruhusu, basi utakuta Yanga imo ndani ya top 5. Na matokeo yako hivi ni kwamba katika hizo ligi kuu bora 12, namba 1 kwa kuruhusu idadi ya mabao machache kwa kuangalia dakika walizocheza, tunasema minutes per goals conceded, yani MPG kwa kuruhusu, sio kwa kufunga. Namba 1 ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Kwa sababu gani? Yenyewe ndio bingwa Afrika Kusini. Mechi kule hucheza Mamelodi Afrika Kusini mechi huwa ni 30 kama ilivyo katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu timu katika ligi kuu Afrika Kusini maarufu kama PSL ni timu 16. Sasa kwenye mechi 30 hapa tunazungumzia dakika 2700, kwa sababu tunajua vizuri mechi 30 dakika 90 mara 30 unapata dakika 2700. Wao wameruhusu mabao 11. Ukigawanya vizuri utagundua walikuwa wapinzani wao katika ligi kuu Afrika Kusini kwa wastani wanafunga bao moja baada ya dakika 245. Yaani ukichukua 2700 minutes, dakika 2700 kwa ligi nzima, gawanya kwa idadi ya mabao walioruhusu, utapata wastani huu. Sasa huu ukuta wa Mamelodi ambao unaundwa tunafahamu vizuri, akina Grant Kekana, kina Lebusa ndio waliofanya Mamelodi iwe ndo namba 1 kwa kuwa na ukuta imara kwenye ligi yake kulinganisha na timu nyingine zote miongoni mwa ligi kuu bora 12 kwenye ligi zao. Mlinganisho huu ni kwenye ligi zao miongoni mwa ligi kuu bora 12. Nadhani nimeeleka vizuri. Namba mbili ni TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yenyewe katika ligi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo utaratibu wao huwa wanaanza kwenye makundi A na B. Halafu washindi katika kila makundi miongoni mwa timu 4 za juu katika kila kundi A na B zinakwenda kushiriki ligi nyingine ndogo yenyewe inaitwa Championship, ambayo humpata bingwa na wawakilishi wengine katika michuano ya klabu ya CAF. Sasa kwa ujumla wake TP Mazembe ukiangalia mechi walizocheza katika wakati wa makundi na kwenye Championship hadi kuwa bingwa, TP Mazembe wamecheza mechi 31. Ndio inaonyesha kwamba walicheza mechi 17, ukiongeza na mechi nyingine walizocheza ambazo ni 14 katika Championship, jumla unapata Mechi 31. Katika mechi 31 maana yake hapa tunazungumzia dakika 2790. TP Mazembe katika dakika zote hizi wameruhusu mabao 12. Mabao 12 katika dakika 2790 maana yake ni nini? Kwa wastani walikuwa wakiruhusu bao kila baada ya dakika 232 minutes. Hizi ni minutes, dakika walizokuwa wakiruhusu. Kwa hiyo unaona baada ya Mamelodi ambao wapinzani husubiri dakika 245 walilazimika kusubiri hivi ili kuifunga walau bao moja kwa wastani. TP Mazembe dakika 232. Namba tatu ni Petro Atletico ya Angola. Petro wao katika ligi kuu yao almaarufu kama Girabola wanacheza mechi 28 kwa sababu ligi kuu yao ina timu 15. Mechi 28 maana yake hapa tunazungumzia mechi 28, mechi 28 tunazungumzia dakika 2520. Sasa kwenye dakika hizi Petro Atletico nao wameruhusu mabao 11. Ukigawanya vizuri kwa wastani dakika zilizokuwa zikitumiwa na wapinzani kwa wastani kufunga bao moja dhidi ya Petro Atletico ni dakika 229. Kwa hiyo hii inakuwa timu namba 3 kwa ukuta mgumu katika ligi miongoni mwa ligi kuu bora 12 barani Afrika. Namba 4 ndipo unaikuta Yanga ya Tanzania. Yes, wananchi wao katika ligi kuu Tanzania bara inafahamika. Timu zipo 16, kwa hiyo mechi ni 30 30. Ukizungumzia mechi 30 tunazungumzia 30 mara 90 ambao ni wastani ni dakika zinazochezwa katika kila mechi. 90 mara 30 utapata dakika 2700. Dakika 2700 Yanga wameruhusu mabao 14. Ukigawanya vizuri kwa wastani Yanga walikuwa wakiruhusu bao moja kwa wastani kila baada ya dakika 193. Hii ndio timu namba 4 kwa ukuta bora. Halafu namba 5 inayokamilisha orodha ya top 5 ni klabu ya Esperance de Tunis. Esperance de Tunis ya kule Tunisia kwenyewe kwa kawaida nao kama ilivyo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huwa wanaanza katika makundi mawili, A na B. Makundi hayo mawili yanakuwa na timu 7-7, halafu timu tatu za juu katika kila kundi zinakwenda kwenye ligi ndogo inaitwa Championship ambayo huhusisha timu tatu tatu kutoka katika kila kundi kwa maana ya timu 6, na kisha idadi ya mechi kwa ujumla unagundua ni mechi 22 katika kuanzia kule kwenye main ambako kuna makundi mawili halafu kwenye kundi moja la kutafuta bingwa. Kwenye mechi 22 tunazungumzia hapa kama ni dakika 1980. Wao Esperance de Tunis kwenye dakika hizi 1980 kwenye mechi 22 wameruhusu mabao 12. Ukigawanya kwa wastani vizuri utagundua kwa wastani wameruhusu bao moja kila baada ya dakika 165. Hapa point tunazungumza ni nini? Ni kwamba nathibitisha tu kwamba licha ya kina Stephane Aziz Ki, kina Mzize, kina Pacome, kina Gede kufanya vizuri katika kuisaidia Yanga kupachika mabao mengi, mabao 71 katika msimu huu na kutoa ubingwa wa tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini kwenye ukuta wao, kwenye safu ya ulinzi, kipa wao Djigui Diarra akiwa anaungana na mabeki wake kina Kouassi Attohoula yao, kina Lomalisa Mutambala, kina Nixon Kibabage, katikati kina Gift Fred, kina Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibra Bacca walifanya kazi kubwa na kwa uzuri wakishirikiana na viungo wao ukabaji akina Khalid Aucho Doctor, Mudathir Abbas, Salum Abubakar Sure Boy, Jonas Mkude Nungunungu, Zawadi Mauya na wengineo. Kwa ujumla timu nzima wakati kizuia wanashirikiana kama soka la kisasa linavyohitaji. Lakini umeona nimekutajia mfano wa performance ya wachezaji watatu tu mabeki wakati. Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Bacca na Dickson Job. Excellent. Ndio maana Yanga imo ndani ya top 5 miongoni mwa ligi kuu bora 12 barani Afrika zilizokuwa na ukuta mzuri zaidi kwenye ligi zao. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.